Kampuni ya Netflix imepunguza gharama zake za kutazama maudhui yake ya video katika zaidi ya nchi 30 duniani kwa lengo la kuvutia watazamaji zaidi. Gharama zimepunguzwa katika baadhi ya nchi za Asia, Ulaya, Latin America, nchi za Afrika zilizopo chini ya jangwa la Sahara na Mashariki ya Kati. Hatua hiyo imekuja kutokana na gharama za maisha kuongezeka duniani na hivyo kuwafanya watu wapunguze matumizi na pia kwa sababu ya kuongezeka huduma zingine pinzani. Miongoni mwa nchi zilizopata punguzo la gharama ni pamoja na Malaysia, Indonesia, Thailand, Ufilipino, Croatia, Venezuela, Kenya na Iran. Punguzo hili linahusisha baadhi ya vifurushi huku malipo ya mwezi kwa watumiaji wengine yakishuka kwa nusu nzima. Netflix inayofanya kazi kwenye zaidi ya nchi 190 duniani imekumbana na upinzani mzito kutoka kwa makampuni yanayoonyesha maudhui ya video pia yakiwemo Amazon, HBO na Disney. Mwaka jana kampuni hiyo ilipunguza wafanyakazi mamia na kuanzisha huduma ya bei ya chini ambapo kutakuwa na matangazo ya biashara. Pia ilitangaza kuwa imepoteza zaidi ya watumiaji milioni 1, yani subscribers, kati ya April na mwishoni mwa Juni kutokana na watu zaidi kuachana na huduma hiyo. Hata hivyo, mwezi Januari mwaka huu ilidai kuwa namba ya watumiaji iliongezeka tena mwishoni mwa mwaka 2022.